Babe, sasa mbona kunishirikisha habari nzuri kama hizi?
Babe, mbona kwa haraka, lakini nilikuwa nikwambiani, so singeweza kukuficha. Ni vile tu yani tumekuwa busy, tumekosa muda. La, hizi ni habari njema.
Kweli?
Kwa hiyo ilikuwa lazima tu ningekwambia. But love, naomba tusimshirikishe mtu kwanza kwa sasa. Yaani libaki swala letu sisi wawili pekee yetu kwanza.
Yaani tusimshirikishe mtu baraka hizi nzuri. Kwa nini? Kwa nini tusimshirikishe watu baraka hizi nzuri? Babe, hata mama tusimwambie kweli?
Yes.
Hmm?
Sina maana hiyo, lakini nilikuwa nadhani ili hiki kitu kingebakia kwetu tu kwanza. Hata mimi mama sitomwambia.
Sawa.
Yaani kibakie cha kwetu please.
I understand you.
Naomba unielewe. Yaani nina wasiwasi na yani nasikia hivyo moyoni mwangu.
Nakuelewa.
Kwa natamani kama hiki kitu kibaki cha kwetu kwanza mpaka muda utakapofika tutawaambia, wala hakuna shida.
Okay. Nimekuelewa mke wangu. Najua lazima utakuwa na wasiwasi kwa yaliyotokea huko nyuma. Ni kweli? Lakini mimi niko pamoja na wewe. Sawa? Niko pamoja na wewe. So usijali mpenzi wangu. Sawa mama? Yeah, that's my girl.
Kwa nini umeshindwa kazi niliyokutuma kwenye lile kanisa?
Samahani Malkia, samahani Malkia, kanisa hili lina nguvu sana, lina moto. Samahani mama.
Si unajua taratibu zetu, inabidi utoe kafara nyingine ya mtoto mchanga. Sijamaliza, nataka kama ile ya mara ya mwisho. Mkamwana wako ana mimba tena, wahi ukaniletee damu yake, utanifurahisha sana.
Kama uishivyo mama Malkia, nitafanya hivyo.
Yes, Jenny. Kuna barua tano za kwenda Les Benito. Yeah, nimeziprint hapo. Naomba tafadhali uniletee ofisini kwangu right now. Yep. Right away.
Mama. Na shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, mnaendeleaje huko?
Wote hatujambo, wazima, off kwenu.
Tupo salama mwanangu. Nimewakumbuka sana wanangu. Natamani nije kumsalimia mkamwana wangu na kumsaidia kazi ndogo ndogo.
Ya, sisi hatujambo. Na kazi inaendelea vizuri tu mama, ya usio na wasiwasi.
Usijali mwanangu. Kwani ni mjamzito?
Yeah. Yeah, of course ni kitu kama hicho mama.
Jamani mwanangu, Mungu mkubwa, kesho nakuja mwanangu.
Wapi unataka kuja?
Kesho nakuja. Jamani mwanangu, Mungu mkubwa, kesho nakuja mwanangu.
Sawa. Hamna shida, karibu mama.
Usijali mwanangu.
Kesho eh?
Kesho nakuja.
Aya. Asante. Sio kwamba nilipanga kumwambia. Nisikilize Sara, mke wangu. Nisikilize tu vizuri, umeona? Nilikuwa ofisini, akanipigia simu. Sasa katika maongezi tu yale ya kawaida, yani nilijikuta nimeshazungumza. Lakini sio kwamba niliongea direct, hapana. Yaani ni kwamba tu aliuliza ni kama una ujauzito tena au vipi. Kwa sasa unajua yani kamata by ambush ni kama vile watu mko vitani alafu unapigwa risasi ya kichwa. Kwa hiyo unaweza kuona muda tena kwanza kusema aya ningerudi nyuma. So babe, please, it has happened, okay? After all, si mama yetu au babe? Hmm? Ni mama yetu. Mama karibu.
Asante.
Sawa. Karibu sana.
Asante sana.
Nimechoka, mambo yamekuwa mengi. Hey, baby. Mambo. Yeah. Kaenda tayari.
Jamani. Mama, shikamoo.
Hey, marahaba.
Pole mama, pole na safari jamani.
Asante mwanangu. Siku nyingi.
Umetususa. Pole.
Kweli sana.
Karibu.
Nimewakumbuka sana.
Tupo mama, karibu.
Asante. Asante mwanangu.
Karibu mpaka ndani.
Asante mwanangu.
Mimi nipo napika pika hapa. Karibu mama.
Asante.
Amefanya Mungu, amefanya.
Mwanangu nikusaidie.
Mama, hujapumzika hata.
Hapana mwanangu.
Ungeenda ungepumzika tu kidogo mama.
Acha nikusaidie kwa hali yako.
Yani
Acha nikusaidie mwanangu.
amna mama, najiweza.
Hapana, nakusaidia. Acha nikusaidie. Nimekuja kwa ajili yako mwanangu.
Haya, sawa.
Usijali, mamako nipo.
Za uko lakini mama
Nzuri, uko wazima kabisa.
Nataka nijaribu miogo. Niwe natoa shamba naleta mjini.
Wala usijali. Yaani wewe ukiwa tayari tu ukiwa tayari tu nipigie mamako na kuandalia mambo yanakuwa vizuri.
Maana tukisema tutegemee tu hizi kazi.
Wala usijali.
Haya mama, nitafurahi kwa kweli. Nataka saizi niwe mjasiriamali.
Ndio vizuri, wanawake tunatakiwa tuwe wajasiriamali.
Yaani mama, wakomalie basi wale watu.
Hamna.
Kwa sana yani Na hivi mambo si ndio hivyo, you need to secure. Yaani tukipata kile kipande cha shamba kile pale kitatusaidia.
Ah, kweli kabisa bwana.
Asa mambo unaweza kuchungulia vitu vyangu.
Sasa naangalia naona mama anakuongelesha uko busy.
Njoo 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 angalie, si huyu jamaa hapa. Na nimeshaanza gombana naye kitambo. Lakini nikimpigia anazungusha. Can you imagine? Tangu mwezi uliopita tarehe 12 mpaka leo. Mzigo nimeshamtu.
Unampigia kweli au unajisahau?
Nampigiaga serious serious. Angalia, ngoja ngoja ngoja. Wewe nikuonesha, angalia. Cheki hata leo nimetoka kumtafuta. Simuona hapa.
Okay. Mpige fine.
Mpige fine. Sasa hiyo yenyewe tu hataki kulipa, hiyo fine ndo atalipa.
Hapa no way.
Yaani kuna wateja wengine yani kama ni kwa decline tu kama hivi.
Asa kwa unamsamehe?
Tunaachana nao.
Hizo hela bora unipe mimi.
Jamani, unazokupa zikutoshi na wewe zikutoshi.
Hela hazitoshi.
Hazijai kutosha, najua hazijai kutosha.
Jamani, muda wa maombi.
Yeah.
Babe, you lead us.
Today.
Yeah.
Fine. I'm going. Jamani, kwa kumheshimu Mungu tusimame. Tusimame. Mama, mkono. Okay. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante Bwana kwa ajili ya muda na wakati huu tena ambao Bwana familia yetu iko pamoja. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya muungano huu siku ya leo. Sasa Bwana, ni muda ambao tunakwenda kupumzika baada ya shughuli nyingi za siku nzima. Bwana, tunaita ulinzi wako na uwepo wako endelevu katika nyumba hii Bwana. Usiku wa leo tunakwenda kinyume na kila aina za nguvu ya yule mwovu ibilisi shetani ambaye Bwana anapigana nasi katika jina la Yesu Kristo, namteketeza na kumrudisha nyuma kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Tunakuamini ya kwamba Bwana neno lako ni kweli.
Honey. Hey, amka tuombe.
Sasa?
Amka tuombe.
Ongea tuombe. Wewe sana sasa hivi baby.
Saa 8.
Sawa. Ah, kuja, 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 tangulia kuja.
Bwana Yesu Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka, nasema asante kwa ajili ya muda na huu wakati mzuri ambao umenipatia. Nikisoma maneno yako katika Waebrania 4:16, neno lako linasema ya kwamba tukikaribia kiti chako cha rehema kwa ujasiri, ili tupate neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji yetu. Hivyo Mungu, sawa sawa na neno lako, ninasogea mbele ya kiti chako cha enzi. Yesu, nikisihi rehema zako. Ninaomba rehema zako Mungu kwa ajili yangu. Ninaomba rehema zako hata kwa ajili ya mume wangu. Sisi ni watoto kwako na wewe ni baba kwetu. Inawezekana Mungu tunakukosea katika kunena kwetu, katika kufikiri kwetu, hata katika kutenda kwetu. Hivyo Mungu ninakusihi, ninakuomba Bwana Yesu turehemu sawasawa na rehema zako, turehemu sawasawa na fadhili zako, katika kunena kwetu, katika kufikiri kwetu, hata katika kutenda kwetu. Hivyo Mungu
Unasubiri nini? Fanya kazi niliyokutuma, usichelewe.
Njoo, nimekuja kwa ajili yako. Njoo, nimekuja kumchukua. Njoo, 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 lazima nikuchukue.
nasema asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu Neno lako linasema ya kwamba watashindana nami lakini hawatanishinda kwa kuwa wewe uko pamoja nami. Hivyo Mungu, ninasema asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu na unayaishi yale uliyotuahidi. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya mtoto ambaye yupo katika tumbo langu. Asante Bwana Yesu kwa kuwa najua unampigania. Asante Yesu kwa kuwa unamlinda. Asante Mungu mtakatifu kwa kuwa unamtunza. Asante Mungu kwa kuwa neema zako ziko juu yake. Chochote ambacho Mungu kinasimama kinyume na makusudi yako, ninakinyamazisha kimya kwa damu ya Yesu, kikakose nafasi kwa damu ya Yesu. E Mungu, kamlinde mtoto huyu, ukamtunze Mungu wa mbinguni. Ninasimama kinyume na mashambulizi yote, hila zote za ibilisi ambazo ni kinyume na mapenzi yako, ambazo zinataka kukatisha makusudi ya kijana wetu, katika jina la Yesu Kristo takatifu, ninayaangamiza kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Mungu, umeniambia ya kwamba katika Luka umenipa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, wala hakuna kitakachonizuru. Hivyo nyoka yoyote au nge yoyote anayesimama kinyume na makusudi yako, ninamsambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo takatifu. Ninamsambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo takatifu. Hila za ibilisi ninazibomoa, ngome zote za shetani ninaziangamiza. E Mungu, ninatamani mtoto huyu akatunzwe na wewe, nguvu zako zikamzingile, uwepo wako ukamzingile. Ikiwa shetani anatumia njia moja au nyingine, ninamnyamazisha kimya, ninamrudisha nyuma katika jina la Yesu Kristo takatifu. Wewe ni Mungu na zaidi yako hakuna. E Mungu, ukamtunze Yesu.
Malkia, nimeshindwa. Kile chumba kina moto sana, nimeshindwa kumchukua Malkia.
Unashindwa nini na huyo mwana wako? Nimekupa kazi rahisi sana. Rudi nenda kapambane.
Neno lako katika Mika 5 mstari wa 12 umesema ya kwamba nami nitakatilia mbali uchawi usiwe mkononi mwako, wala hakutakuwa tena na wenye kutabana. Hivyo uchawi wowote, nguvu zozote za giza zinazosimama katika familia yangu, ninazikatilia mbali kwa jina la Yesu, ninazikatilia mbali kwa jina la Yesu. Neno lako katika Isaya 54 mstari wa 17 umesema, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumiwa kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wako. E Bwana, nami ninakuja mbele zako, ninakataa ulimi zote zinazoinuka juu yangu, kila silaha zozote zinazofanyika juu yangu ninaziharibu kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo takatifu. Hakuna silaha yoyote ambayo itafanikiwa, hakuna silaha yoyote itakayofanikiwa, hakuna ulimi wowote wenye mamlaka ya kunihukumu katika jina lako Kristo takatifu. Mimi ni mtoto wako, ninalindwa na nguvu zako. Ninasimama kinyume na mashambulizi yote, hila zote za ibilisi ambazo ni kinyume na mapenzi yako, ambazo zinataka kukatisha makusudi ya kijana wetu, katika jina la Yesu Kristo takatifu ninayaangamiza kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Mungu, umeniambia ya kwamba katika Luka umenipa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, wala hakuna kitakachonizuru. Hivyo nyoka yoyote au nge yoyote anayesimama kinyume na makusudi yako, ninamsambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo takatifu, ninamsambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo takatifu. Hila za ibilisi ninazibomoa, ngome zote za shetani ninaziangamiza. E Mungu, ninatamani mtoto huyu akatunzwe na wewe, nguvu zako zikamzingile, uwepo wako ukamzingile. Ikiwa shetani anatumia njia moja au nyingine, ninamnyamazisha kimya, ninamrudisha nyuma katika jina la Yesu Kristo takatifu. Wewe ni Mungu na zaidi yako hakuna. E Mungu, ukamtunze Yesu, ukamwonekanie Yesu, ukamwonekanie mtoto huyu katika jina la Yesu Kristo takatifu. Tunajua ya kwamba mtoto wetu amebeba makusudi yako, hivyo hakuna mtu yoyote ambaye atasimama na kuzuia makusudi hayo katika jina la Yesu Kristo takatifu. E Mungu, kaonekane juu yake Yesu, ukamzingile, ukamzingile hata baba yake, ukatuzingile kama familia katika jina la Yesu Kristo takatifu. Yesu, onekana simba wa kabila la Yuda, onekana Mungu mtakatifu, onekana wewe uliye mwema na mwaminifu. Mlinde mtoto wetu, mtunze mtoto wetu, mzingile kwa damu ya Yesu. Tunamzungushia wigo wako, tunamzungushia moto wako, akafunikwe kwa damu yako katika jina lako Kristo takatifu. Wewe ni Mungu na zaidi yako hakuna.
Hivyo ndio maana Mungu, usiku wa leo nimesogea mbele zako nikikusii Mungu, nikiomba neema zako juu ya mtoto wetu, nikisii rehema zako juu ya mtoto wetu. Yesu, kamlinde kijana wetu. Yesu, mtunze Mungu wa mtakatifu, mtunze Mungu hata kama bado hajatoka duniani. Mungu akiwa katika tumbo langu, Yesu mtunze, msaidie Mungu, mtunze kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Roho za umauti ninazikataa kwa damu ya Yesu, ninazinyamazisha kimya hila zote za ibilisi, makusudi yoyote ambayo ni ya shetani hayajatoka.
Malkia, nimejaribu kumchukua ila nashindwa kuingia kile chumba.
Sasa nitakwenda mwenyewe.
Lako katika Kutoka 23 mstari wa 26 umesema ya kwamba hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Hivyo Mungu, ninakataa mimba kuharibika. Neno lako Mungu ni kweli na amina, wewe hudanganyi. Hivyo Mungu, ninakataa roho za mimba kuharibika, roho za mimba kutoka ninazikataa kwa jina la Yesu. Hazina nafasi kwa damu ya Yesu. Mimba yangu itakuwa salama, mimba yangu itatunzwa na wewe Mungu, utaitunza mimba hii. Mume wangu atakuwa salama, mtoto wangu atakuwa salama. Rabo sika raba saika yanta ribo sika yanta raba saika yana rama saika yeke rabo sika rabo saika yanta riko saika yanta raba saika rika yanda rabobo saka raba sayanta ramosia ika yanta rabo sika yanta yeke rabo sika raba saika iko riana sako rabo sika rika saka yanta raba saka rabo saika reke saka yanta ramasaya ika yanta rabo saika yanta yeriko saka rabo sayanta ya masaika katika jina lako Kristo. Rabo sika yanta rama saika yanta rabo saka rabo saika yanta rabasika riko saka yanta ramasaika yanta rabo saika ika yanta rabasaya yeke rabo sika yanta
Si kwa majeshi